Tunaanza na taarifa ambapo kongamano la kitaifa la kuombea taifa liling'oa nanga mapema wiki hii mjini Nakuru na limeingia siku yake ya tatu, huku Wakenya kutoka matabaka mbalimbali wakihudhuria.
Idadi ya waombezi wanaohudhuria kongamano hili inazidi kuongezeka, wengi wao wakiwa ni wakazi wa Nakuru.
Jotham San amekuwa akifuatilia kongamano hilo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Wengi wa Wakenya wanazidi kujitokeza kushiriki maombi ambayo yanaendelea mjini Nakuru, hii ikiwa ni siku ya tatu tangu yaanze rasmi.
Tangu kuanza kwa mkutano huu ambao tunaombea amani, kumekuwa na mabadiliko makubwa sana, maana watu wamezidi kuelewa na kufahamu nini kinachoendelea, na wamejitwika ule mzigo na wanatokea kwa wingi toka tabaka mbalimbali wakija kufanya maombi na maombezi.
Baadhi ya waombezi wanaowasili eneo hili wanazidi kutoa hisia mbalimbali kwa viongozi wa kisiasa kuwa waangalifu msimu huu wa kampeni.
Amani katika leadership yenye tuko nayo. Mungu atupatie viongozi ambao wanampenda na wanapenda neno lake, ambao wanapenda wale wengine, kwa ajili Mungu ni upendo.
Kwa vijana ambao hapo awali waliweza kutumiwa vibaya na wanasiasa, ningependa kuambia wakati huu, hatua yetu, mwito wetu, kilio chetu, wimbo wetu, maono yetu na madhumuni yetu, amani kaunti zote 47 za taifa la Kenya na amani kwa makabila yote ya hapa Kenya. Kenya mpya imezaliwa kupitia kwa haya maombi.
And God will reign in our nation for the elections. We will have peaceful elections, unlike the elections of the other times. Wakati hizo elections zilifanyika, kukakuwa na post elections, tulikuwa tunapata maji, watu wakakimbia, watu wakauliwa. Hizo ndio vitu tumekuja kukataa hapa.
Lengo kuu la maombi haya ni kuliombea taifa la Kenya kuwa na amani wakati huu wa kipindi cha uchaguzi mkuu na hata baada ya kukamilika.
Tena kwa sababu hata ya maono na malengo ambayo Jehova hatuchagua. Jehova Mungu tusaidie.
Itakumbukwa mwaka 2007 na ule mwaka 2008 wengi wa Wakenya waliathirika pakubwa kutokana na machafuko yaliyokumba nchi. Jotham San, Jamvi la MBCI.